Unataka utajiri wa haraka? Fuga huyu mnyama mbwa. Unataka usifilisike, usiishiwe fedha? Fuga huyu mnyama. Habari ya wakati huu, naitwa Tabibu Lois. Katika channel hii, mpendwa mtazamaji, tunaamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia tunaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini imani kubwa iliyoko ndani yako. Amini kwamba ndani yako una uwezo wa kuhamisha milima na una uwezo wa kuamrisha kitu chochote kikatokea. Katika channel hii natumia home remedies kwa yeye ambaye ni mgeni. Nashukuru sana kwa subscribers wote ambao mnanifollow, na kwa kweli namshukuru Mungu, matokeo ni mazuri sana. Kwa watu mlioko TikTok, namba yangu ya simu iko pale kwenye profile pale kwenye bio. Halafu kwa watu mlioko YouTube, namba yangu ya simu huwa ninaiandika mwisho wa video. Sasa leo nitakufundisha nguvu ya kufuga mbwa. Hii ilinitokea mimi mwenyewe. Nakumbuka miaka kama 10 iliyopita niliwahi kufuga mbwa na nikamuita jina la Scoby. Sasa huyu mbwa alikuwa ni mkali sana. Lakini wakati namfuga huyu mbwa nilikuwa na pesa sana. Nilikuwa na pesa nyingi sana. Masharti ya kufuga mbwa. Kwanza, namba 1, unatakiwa ale vizuri na umpende, usimkaripie wala kumpigapiga, umpende. Yaani kiasi kwamba akikuona awe na nguvu za kukukimbilia. Nilikuwa nampenda sana yule mbwa na hakuna kibaka aliyekuwa anajaribu kusogea nyumbani kwangu. Umtibu angalau mara moja kwa mwezi au mara moja kwa wiki, unamuosha. Alale mazingira safi. Na kuhakikisha mpendwa mtazamaji, hautapita mwaka, utaona kila kitu chako kitafunguka. Na usimpe makombo, usimpe mifupa, mpe chakula chake mwenyewe kipikwe special kwa ajili ya chakula chake mwenyewe. Sababu ni mtu ambaye ni mnyama ambaye hawezi kukusaliti, hawezi kupokea rushwa, hata akiona hatari yoyote, hata kama ni wewe umelala ndani, ikatokea akaona tatizo, atakuja kugongea hata mlango hata dirisha. Sasa kosa nililokuja kufanya kwa huyu mbwa, baadaye akawa anaruka geti anaenda kung'ata watu kwa majirani. Kwa mwenyekiti wa kijiji akaamrisha nimuue. Kosa ambalo sitakuja kurudia maisha yangu yote. Kweli nikaita vijana wakamkamata yule mbwa wakaenda kumuua, kwa sababu mbwa aking'ata watu ovyo mtaani lazima auliwe, ndio sheria za nchi. Kitendo cha kumuua yule mbwa haikupita hata wiki. Matangazo yangu nilikuwa narusha matangazo redio kubwa sana, ilikuwa inaitwa Radio Free Africa, matangazo yakasimama. Nikakosa wateja. Sasa nafahamu sheria ya nguvu za ulimwengu, nikauliza universe katika ndoto, shida ni nini? Nini hapa nimekosea? Nikaletewa picha ya yule mbwa kwenye ndoto. Kumbe badala ya kumuua nitakiwa bora nikamuuze au nikampeleke kwa vyuo vya mbwa afundishwe aache kung'ata watu. Kwa namba 1, usio kafanya kosa la kumuua mbwa. Yaani umemfuga toka mdogo kutoka kwa mama yake, halafu ukamleta nyumbani kwako, ukamtesa, ukamnyima chakula. Akihama ama akawa hakupokei, angalia uchumi wako, utaona tu uchumi umeyumba. Na usijaribu kabisa kumuua mbwa, hata akikukosea kitu gani, bora ukaenda kumuuza au ukamchukua ukaenda kumtelekeza popote. Mbwa ana nguvu za kuvuta utajiri, ana nguvu za kuvuta mali. Na mara nyingi mbwa huwa hakai kwa maskini. Ukiwa wewe ni maskini sana, mbwa atakuwa anakuja pale tu kama rashirashi, anawasalimia kidogo, anaondoka. Atashinda mtaani, atakuwa chokoraa. Jaribu kuchunguza hata watu ambao mtu ambaye ameishi na mbwa kwa miaka mingi. Mbwa wana nguvu za kuvuta utajiri. Huyu mtu huwa haishiwi pesa, haishiwi mali. Lakini ikitokea hata yule aliyemfuga mbwa akafa, msipomtunza nyie mliobaki, yule mbwa huwa ni lazima anahama, anaweza akapotea tu akaondoka. Akishahama ujue na mali zinaondoka. Jaribu tu kuchunguza hata watu, hata tu watu wanaofuga vimbwa vya kuchezea chezea, kuna vingine vya Kichina naviona vidogo vidogo. Chunguza uchumi wao, uchumi wao ni mzuri. Mbwa ana milango ya kufungua, milango ya fedha, ana nguvu za kiroho za kuvuta utajiri. Namba 2, unapofuga mbwa umeepukana na ajali. Ana nguvu za kuzuia ajali, mikosi, balaa pale nyumbani. Mnyama wa pili kufuga ambaye analeta utajiri ni ng'ombe. Faida za ng'ombe nadhani mnazijua, kuanzia maziwa mpaka nyama yake mpaka kila kitu. Ng'ombe ana nguvu za kuvuta utajiri. Watu wengi wanaofuga ng'ombe ndio wanaoishi maisha marefu sana, miaka 90, 100. Ng'ombe Unapomlisha chakula vizuri kwenye machunga yake, ukampa maji ya kutosha, ukamtibu, wana nguvu za kiroho za kuepusha mamikosi mikosi, mavifo vifo, mabaraa pale nyumbani. Na mnyama wa mwisho, yeye havuti utajiri ila anazuia uchawi, ni paka. Paka ana nguvu za kiroho za kuzuia uchawi. Yeye haleti utajiri. Namba 1 analeta utajiri, nimekwambia mbwa. Namba 2 ni ng'ombe. Namba 3 paka, lakini paka havuti utajiri. Yeye kazi yake ni kuzuia uchawi, kuzuia marohoroho ya kichawi chawi yale majini majini. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili. Lakini pia nikukumbushe mpendwa mtazamaji, ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Dalili za vidonda vya tumbo ni tumbo kuuma kama linawaka moto, kiungulia kwenye chemba moyo na kubagua vyakula. Na kutibu kwa muda wa wiki 2 utapona na utakula kila chakula. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, fibroids, dawa yenye uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya mwezi mmoja. Kansa ya kizazi hatua ya kwanza. Lakini hakikisha usiwe na vidonda vya tumbo. Ukiwa na vidonda vya tumbo, ninakutibu kwanza vidonda vya tumbo vinapona, ndio tunaingia dawa ya fibroids. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari. Dozi unatumia kwa muda wa wiki 4. Sukari inashuka, pressure inashuka, inakaa kawaida kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya pumu au asthma, pneumonia, mafua sugu, kikohozi sugu, allergy zote, dozi ya kutumia kwa muda wa wiki 3. Tunazo dawa za macho, allergy ya macho, macho yanayowasha sana, macho kushindwa kuona mbali au karibu, vinyama vinavyoota kwenye macho hapa kwenye hili jicho leupe kwenda jicho jeusi, unatumia dozi kwa muda wa mwezi mmoja. Kama unavaa miwani ni miezi 3, lakini allergy ya macho, macho ya kuwasha, hiyo ni mwezi mmoja inatosha. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno, tonsils, meno kutoboka, meno kuuma, meno kusagana. Hii ni dozi ya wiki moja tu, unapona. Na tunazo dawa za magonjwa sugu mbalimbali, mifupa, magoti, mgongo, maungio, huwa sipendi kwenda kwa muda mrefu. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa, ukijisaidia vinauma sana na vinatoa damu. Dozi unatumia kwa muda wa wiki 2 utapona. Na tunazo dawa pia kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi, limbwata. Unaona mpenzi wako atulii, wakati mwingine anaweza akawa atulii, sio kwamba anapenda, pengine amelishwa madawa nafsi yake na kuchukia. Utatumia dozi kwa muda wa wiki 2. Kama unakaa naye pale nyumbani ni wiki 2, anatulia kabisa, hautaona tena ukorofi wowote. Kama alishaondoka, inachukua mwezi mmoja mpaka wiki 6 anarudi. Dawa ya mvuto, upendwe na kila mtu, kila atakayekuona akupende. Mvuto wa pesa, mvuto wa biashara. Na tunatuma popote Tanzania na nje ya Tanzania. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Nitumie message WhatsApp au message ya kawaida nitajibu. Na unapotuma message, andika message moja tu. Usiandike sio habari dokta, nina tatizo. Unakuta unanitumia message ya 5, nashindwa nijibu ipi. Andika message moja tu. Mimi na tatizo hili na hili na hili na hili. Nikipata muda ndani ya lisali moja, mara nyingi hata nichelewa izidi lisali moja, na kwa nimeshazijibu zote. Na matatizo ambayo sijayataja hapa utaniuliza kwa message, iwe WhatsApp au message ya kawaida, huwa ninajibu. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Asante sana, Mungu akubariki sana. Kama unamjua mtu ana changamoto ya matatizo yale niliyoyataja, basi unaweza ukamwambia ama ukamuonyesha video zangu. Bye, karibu kwa kipindi kingine.